Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Mtazamaji wa Global TV Online, I hope you good, I hope uko fresh kabisa. This is another brand new day na upo ndani ya Global TV. Of course tuko tayari kukuletea exclusive nyingine na ni moja kati ya exclusive kubwa na nzuri. Of course niko na wanamuziki kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, ambapo kwa muda mrefu tumeona kwenye kiwanda cha Bongo Flava hakuna mapacha ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu hapa katikati, lakini this time tuko na mapacha ambao wao kwenye game na of course wanaimba na wameanza vizuri, wamedondosha project yao hapa sasa hivi ni inaitwa na Kuonya, na of course inafanya vizuri. Tutapiga nao story nyingi kujua nini kime inspire zaidi kuingia kwenye muziki, lakini kwa nini wanafanya muziki pamoja kama mapacha, lakini is it kundi kwa sababu mara ya kwanza tuliona anafanya mmoja ya nini. So tutapiga nao story nyingi and I hope uta stay right there. My name is Shesha Urban, as always I'm here and I got you covered.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.
So, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa kabisa.
Okay, jina lako wewe ni nani unalotumia as artist? Kwa sababu wewe nadhani tumekuona kufanya muziki kabla ya mwenzako na mpaka sasa hivi tunaona mko pamoja. Before ulikuwa unatumia jina gani?
Nilikuwa natumia Precious Chobis. Yeah, lakini kwa upande wa umapacha mimi ni Doto.
Okay.
Yeah. Yeye Kulwa, Kailicious Chobis, Doto Precious Chobis. Kwa hiyo ndio jina ambalo nilikuwa nalitumia toka mwanzo wakati niko peke yangu. Na sasa hivi tukiwa kama kundi, actually tupo kama kundi lakini tupo kama solo artist pia. Huwa napenda kutambulisha hivyo isijulikane tu kwamba kundi kundi peke yake. Tulikuwa tunachanganya. Tukiwa kama kundi tunaitwa CHOBIS Twins. Chobis ni nickname ya marehemu baba yetu. Kwa hiyo tunapenda sana hilo jina kuendelea kumtukuza zaidi, lakini pia kwa sababu ni jina ambalo ni yani ukifika kwa mfano ukifika kule mtaani kwetu ukiuliza tu Chobis, umefika. Kwa hiyo tunapenda zaidi kutumia hilo, ndio maana tumeweka CHOBIS Twins, Precious Chobis kwa mmoja mmoja, Kailicious Chobis. Kwa hiyo tutakuwa mimi nikiachia wimbo kama niko peke yangu utakuwa tu Precious Chobis ndani ya CHOBIS Twins, na yeye akiachia kama yuko peke yake itakuwa ni Kailicious Chobis. Kwa hiyo tutawachanganyia watakaokuwa mashabiki zetu. Nyingine tutaachia tukiwa wote, nyingine tutaachia tukiwa mmoja mmoja. Kusudi hata kama imetokea labda imepatikana show siku moja huku Arusha, huku labda Mtwara. Sasa tutaenda Mtwara, tutaenda Arusha. Ili iwe imekaa vizuri kwa design hiyo.
Okay, ongea. Kwanza nataka kujua nini kimekuinspire kuingia kwenye muziki.
Mziki, mimi ni chizi mziki, huwa napenda kutumia hiyo nani. Yaani hata mtu akiniita chizi mziki kwangu ni raha tu. Yaani napenda mziki, kusikiliza, kutazama, kucheza, kuona mtu anacheza. Haijalishi ni mziki wa namna gani, ili mradi ni vibe inapatikana pale kwenye mziki. Yaani napenda mziki mno. Kwa hamna chingine kikubwa ambacho kimeni inspire kufanya mziki, kusema sana fanya mziki rasmi zaidi ya kuupenda. Yaani wakati nafikiria kuanza kufanya mziki rasmi, kiukweli kabisa, yani to be honest, sikufikiriaga kutengeneza pesa. Kabisa kabisa. Nilikuwa na uhitaji wa pesa, lakini sikufikiria kwamba naanza kufanya mziki nahitaji pesa nyingi. Hapana. Nilifikiria naanza kufanya mziki na upenda. Baadaye sasa wakati unafuatilia zaidi mziki unaona kumbe kuna masuala ya pesa hapa ndani yake. Kwa sasa ikaja hasira zaidi kwa sasa nafanya mziki kwa kuupenda, lakini pia nafanya mziki ili siku moja nije kumwambia mama yangu achana na kuingia kwenye biashara huko, kaa nyumbani ule sasa maisha.
Muziki umeanza rasmi kuachia ngoma muda gani?
Nimeanza rasmi kuachia ngoma mwaka 2020.
Ambayo nilishawahi kufanya cover ya Zuchu ya Kwaru. Lakini pia nilishawahi kufanya cover sasa nikiwa na pacha, lakini akiwa hajaingia rasmi. Nimchukua tu siku nikamwambia wewe unalalia kipaji nyumbani, twende ukarekodi huko. Nikarekodi naye, nishawahi kufanya cover tena ya nyimbo ya mama ya Moto Bendi. Lakini nishawahi kufanya wimbo wa kumwimbia Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Yeah, nishawahi pia kufanya wimbo unaitwa Kwa Nini. Hiyo sasa ndio ilikuwa official audio ambayo nimeachia. Tu ukifika kwenye YouTube channel ya kwetu unaikuta pale, ambayo inaitwa Kwa Nini. Ya, niliachia 2020 hiyo zote. Lakini ile Kwa Nini ndio ilikuwa ya mwisho. Hapana, ilikuwa ya mwisho ilikuwa ile ya CCM. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Sikumbuki vizuri, lakini kama miezi 4 imepita hivi toka nimeachia.
Okay, na ilikuwa ni ina ugumu kiasi gani kwa sababu ulianza mwenyewe? Kwa nini hamkuanza pamoja kama kundi? Kwa nini haukumsubiri? Na kulikuwa kuna uzito gani hapo katikati mpaka mwenzako kuto kuingia mpaka sasa hivi tunamuona mnafanya kazi pamoja?
Yeye hapendi kujibu. Hajibu tu, atarudi kwake. Okay. Hakukuwa na ugumu yani ugumu kuingia wote kufanya wote kwa pamoja. Hapana, hakukuwa na ugumu kwa sababu yani tuko tunapendana sana, sisi tuna upendo sana. Kwa huwa tunaenda ambapo mwenzako unaona anapendelea uende, na tunafanya ambacho mwenzako pia anapenda ufanye. Yani tunapenda kusapotiana. Ila tu nilianza peke yangu kwa sababu yeye alikuwa chuo. Yeye sio chizi muziki sana. Yeye muziki sio sana, lakini pia kwa sababu alikuwa anamalizana na masomo, kozi aliyochukua ilikuwa imembana sana. Yeye amesomea sheria. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima yani chuo mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilichukua biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuchanganya. Yani naenda chuo nikitoka, nilikuwa naanzia ofisini asubuhi, naenda kazini, nikitoka kazini naenda zangu studio. Naenda chuo, nikitoka chuo naenda studio. Siku ambazo sina ratiba za chuo, nikitoka kazini naingia zangu studio moja kwa moja. Mara nyingi kwa nafika zangu tu jioni pale, naendelea na uzuri wa kule studio. Mara nyingi maproducer wanaelewa, wanapenda sana kufanya kazi usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni muda sahihi kabisa jioni. Kwa siku hata kama nimeshinda nyumbani, sijaenda ofisini, sijaingia chuo, nitaenda. Lakini mimi pia nimesoma mwisho ngazi ya diploma, yeye amesoma mpaka degree. Ndio maana pia tumepishana. Kwa ule kile kipindi ambacho mimi nimemaliza diploma pia nilikuwa na muda mwingi wa kutoka kazini chuo, kazini, I mean studio, kazini studio. Yeye ilikuwa ni chuo tu, tena ukimpata ni kidogo, yani amebanwa huko muda mwingi anakuwa huko. Kwa hiyo at least amemaliza, imekuwa rahisi kidogo kuwa naye karibu sana sasa kwenye kumleta zaidi huko kwenye muziki. Kwa hiyo tunafanya wote, haikuwa ngumu, ilikuwa tu ni kumwambia sasa naomba tufanye wote, akaja tukaanza kufanya wote, wala haina ugumu wowote. Hata yeye angeniambia siku moja bwana njoo usome sheria kidogo. Hiyo kidogo ingekuwa ngumu. Hiyo kidogo ingekuwa ngumu, nasikia kugumu mno huko. Nasikia kugumu. Hiyo kidogo ingekuwa ngumu, japokuwa ni kama ingekuwa kuna ulazima wa kuhitajika, hiyo lazima na pacha wangu amehitaji. Ningeenda tu kwa kweli. Japokuwa.
Anyway, hapo uko fresh kabisa.
Niko poa sana.
Okay, tumepiga story nyingi na Precious hapa, ametuambia kwako yeye muziki sio kivile kama ilivyokuwa kwake. Ilikuwaje kwanza wakati anakuambia njoo tufanye ngoma hiyo ya kwanza kabisa, na alipokuambia sasa tuanze kufanya ngoma kama kundi?
Ameanza kuniambia muda, yani toka nasoma vile alikuwa ananiambia tufanye wote, sio kwamba nilivyokuwa, yani sio kwamba hakutaka nifanye wakati nasoma ameniacha, amening'ang'ania tu. Nilikuwa namgomea gomea sababu nilijua kuchanganya pale ni ngumu, lakini nilimwahidi nitakuja nikimaliza huko. Kwa hiyo haikuwa kitu kipya. Haikuwa kitu kipya.
Na wakati anafanya ngoma ulikuwa labda unamsupport, unaenda naye studio ukipata time, au ilikuwa
Sana. Sana, hata back vocal vile. Kwa.
Sasa muda ulikuwa unaenda naye studio anafanya ngoma, sina ungekuwa naye unaingiza, wakati unaingiza hizo back vocal na ungekuwa unaingiza nini sauti kabisa mnakuwa mnaimba?
Ndio wakati ambao tulikuwa tunafanya hata hizo cover. Huo muda wote nilikuwa shule, lakini tulikuwa tunafanya hizo cover. Tulifanya hiyo cover ya hiyo kasida moja hivi ya Kiingereza, ya mama, yote tulifanya nikiwa chuo. Tena ya mama ndio nilikuwa kwenye mitihani kabisa huko. Kwa hivyo tukapata chance nafanya, lakini sikuwa sasa ile official kama yeye alivyokuwa anajiconsider.
Sawa. Na kitu kikubwa ambacho labda kimewahi kutokea wakati mpo studio kipindi hicho, labda haujaanza, wakati kwenye muziki upo naye studio, ni ambacho haukisahau, ukisahau ni kitu gani?
Kikubwa hamna kule, kikubwa hamna. Yaani labda hii juzi tu tunavyorekodi hii kurudishwa rudishwa. Yaani ile unarekodi rudia. Rudia, aisee, hiyo kitu ndo siipendi. Nusu mpaka tukakosana kauli na Twina. Naambia hapo sio hivi, naambia bwana si ndo nafanya. Kwa hiyo hicho labda, lakini hamna kikubwa kwamba eti hamna.
Alright. Na kwa sasa hivi kuna management yote ambayo inawasimamia labda au
Hamna management. Yaani tunapendaga tu kujibu manager yetu ni mama yetu. Kwa sababu ndo anatusupport sana toka yuko mwenyewe huyo. Alikuwa anamsupport sana financially, muda mwingine hivyo.
Nikisikia manager yetu ni mama, haraka haraka familia ya Kim Kardashian inakuja mbele ya macho yangu kwa sababu ile ndo manager wao mkubwa. By the way, kuhusu hii project yenu ambayo mmeiachia sasa hivi audio, ni ndo ngoma ya kwanza ambayo mmefanya pamoja kama kundi.
Yeah.
So far mapokezi mmeonaje na mna mpango gani wa kudrop labda video?
Mapokezi kiukweli kwa ambavyo sisi tumefanikiwa kuona pale ambapo sisi tunaona, ina maana kwa upana wa pale ambapo sisi tuna uwezo wa kuona ni mazuri. Lakini ukizungumzia kwa upande sasa wa kwamba huko nje vipi vipi, hiyo kidogo itakuwa gumu kujibu kwamba watu huko wameipokeaje. Lakini kwa ambapo sisi tumefanikiwa, mtu anakwambia jamani nimeweka watu wanapenda sana. Anambia ni mapacha wanaimba. Yani hiyo kitu ya mapacha wamefanya inapendwa sana. Ndio maana hata yeye nikamwambia njoo sasa tufanye mrasi kwa sababu watu inawapendeza. Kwa naamini itakuwa ni rahisi kidogo kwa watu wengi kuwafikia kwa sababu ni kitu ambacho watu wanapenda. Kwa mfano tulishawahi kupata bahati moja kidogo. Kupata bahati moja kidogo tukiwa kwenye kuperform kule. Kuna siku nilimchukua tukamwambia twende leo tukaperform kwenye show moja kule CCM. Kwa sababu watu nikiwa peke yangu nishaona wakoje. Kwa twende sasa leo tukiwa wote mnione inakuwaje. Wakati tumepanda pale watu wakaangalia kiasi fulani kama hawaelewi, alafu wakashangilia. Walishangilia ni kama vile wanashangilia wasanii ambao wanawajua au wanajulikana. Nikamwambia si unaona ni kitu ambacho kinapendwa. Kwa mapokezi ni mazuri. Tunamshukuru Mungu. Tuna mpango wa kuachia video sababu ile ni wimbo tuliachia ni wimbo wa kusikilizwa sana. Yaani ni wimbo wa kusikia, unakaa una feel kusikiliza, sio kutazama sana. Yaani hamna mambo ya dancing pale ndani, hata kwenye video hamna mambo ya. Kwa tuli decide kwamba acha tuachie audio ya huu wimbo. Kuna audio nyingine ambazo tumefanya ni za vibe sasa, ambazo hata ukishoot video inakuwa video hapo ndani lazima kudance kidogo kuna husika na vitu kama hivyo. Kwa tulikuwa tukiachia video nadhani tutaachia video ya na kuonya. Tutaachia video ya wimbo wengine ambao una vibe zaidi. Lakini na kuonya yenyewe kama tutakuja kufanyia video ni baadaye baadaye kidogo huko. Lakini sasa hivi ni nadhani tuachie video zile ambazo unasikia lakini pia ni kitu ambacho kitazama kina namna fulani ya vibe ndani yake.
Okay. Na kwenye game ya muziki of course ni unahitaji kuinvest kikubwa ili upate kikubwa. Mna mpango wote labda wa kutafuta management iwasimamie kimuziki na masuala kama hayo?
Yeah.
Au labda kuna watu ambao sasa hivi mmeshaanza kukaa kuongea nao?
Hapana, kiukweli hapana. Nakumbuka wakati naanza watu wengi katika kushauri shauri na vitu kama hivyo. Wasema kwa nini msiende kutafuta management kwanza? Yaani mfuate mtu uzungumze naye, ufanyeje alafu ndo muingie. Zilikuwa nyingi. Lakini kaambia ukiwa unafanya kitu alafu unaamini kwenye unachokifanya, thubutu ingie ufanye. Kuna mazingira magumu lazima. Yaani lazima utakutana na mazingira fulani magumu ya kuanza kuingia. Lakini mimi naamini kwenye mtu aone ambacho nafanya apendezwe. Ya ndio maana nikamwambia pacha tufanye. Huu mwanzo kwa vyovyote lazima mwanzo una ugumu. Ukizingatia hamna management yoyote, mmepiga yenyewe huku, mmepiga yenyewe huku, mama kawashika hapa. Mkatoa, lazima ugumu upo. Lakini acha tufanye wakati tunatafuta management ya kutusimamia ambaye ataona, atapendezwa na tunachokifanya. Ili nguvu ya kuomba kwa maneno isiwe kubwa. Si umeelewa vizuri? Unapokuwa umefanya kitu kama hichi, kuna management nyingi kubwa, kuna Konde Gang, kuna King Music, kuna Wasafi. Kwa wanaweza wakawaona wao wakapendezwa, ikawa rahisi. Hata kama ukienda, yani mimi leo nimeenda labda Konde Gang, naomba jamani, naombeni msaada mtoto na hivi na hivi, tunafanya kitu fulani. Ni rahisi kusema ameshafanya kipi na kipi, hiki hapa.
Ni rahisi kupitia, sio umeelewa vizuri? Kuliko tungekuwa hatuna record hata moja ambayo tumefanya. Ni unafika pale maelezo yanakuwa ni mengi. Hemu imba tukusikie, zile zinakuwa sasa nataka kukusikia sana sababu hakuna ambacho umefanya. Lakini wakati umefanya kimeonekana, mtu anaweza akapendezwa sasa yeye mwenyewe. Hiyo inakuwa ni nzuri na kubwa zaidi.
That's right.
Kama umefanya alafu mtu mwenyewe akapenda akasema, yani hata wewe inakupa nani zaidi. Kwa mimi naamini sana kwenye mtu aone anachokifanya, apende kutoka pale. Sio maneno, yani unaenda naimba nitoe. Kidogo kidogo inakuwa inakaa ugumu kiasi fulani. Kwa hiyo tunatafuta management kwa uthubutu. Hatujakaa kusema labda tumeenda kuna siku sehemu fulani tunaomba kusaidiwa, tunaomba msaada wa namna hiyo. Mzee tumejaliwa kwenye kuthubutu. Kuna mwingine kwenye yeye hajajaliwa hata kwenye hapo kuthubutu. Unakuta hata 15,000 kumpa kaka kidogo ya studio tuweke umeme tufanye kazi, inakuwa ni mtihani, hajajaliwa kwa hapo. Kwa hiyo yeye kidogo kwenye ku fight kwake unakuwa ni ngumu. Lakini sisi angalau mama anatushika hapa, anatushika hapa, wenyewe tumepata hapa. Tuna uwezo angalau wa kusema kaka nakutumia na mafuta bwana hapo njoo studio tufanye kitu. Basi ni bora tutafute management kwenye uthubutu. Ni kweli tunahitaji management, sio uongo. Ni kweli kabisa. Yaani
Mama ni biggest fan wa mnachokifanya?
mno. Yaani mno. Mno kiasi kwamba anaweza akakuweka on pressure kwenye kitu fulani mpaka ukaona yani sasa bi mkubwa.
Hebu niambie moment moja ambayo mama aliwahi kufanya wakati mko unafanya muziki ambayo ikafanya sasa, mama hii inakuwa sasa.
Inakuwaje yani? Ziko nyingi sasa acha nitafute moja kubwa. Nitafute moja kubwa ambayo kwa mfano kuna okay. Acha tukizungumzia kwenye kurekodi, hii hizo ni za kila siku. Yaani mkitoka kuingiza vocal, yeye mama anahitaji kusikia hicho mlichoenda kukifanya. Hizo ni nyingi sana. Mkitoka tu studio, vipi? Mmekuja na demo? Tusikilize. Yaani hata kama alikuwa anafanya kitu fulani anaweza akaacha. Ukifika tu au hata hamjafika, mpo njiani. Sasa akamwambia, jamani mnafika saa ngapi tusikilize? Mama ndo tunakuja. Haya, hamjafika. Kwani mmefikia wapi? Yaani hizo zinakuwa nyingi. Lakini sasa pia kwa mfano hata hapa kutoka kufanya interview, kirudi tutamsikia, tunaiona lini? Yaani hivyo. Au ukamwambia labda mama kuna mtu ameniambia hapa kuna show sehemu, anatufanyia mpango tupate show. Ai, sasa yule mtu vipi? Hujamuuliza? Amesemaje? Mtu akikwambia kitu na wewe unajisogeza kumuuliza, sio unasubiri kufuatwa fuatwa tu. Yaani hivyo. Yaani ni
Mama aliwahi kuwa mwimbaji labda au ni kwa sababu tu anaona kwenu?
mama, mimi huwa nasema kila siku hata nikiulizwa kipaji cha uimbaji kwa upande wetu kimetoka wapi, aisee ni kwa kina mama. Wakina mama wetu wote, sio tu yeye mama, lakini nikizungumzia kina mama mkubwa, mama mdogo, wana sauti za uimbaji mno, japokuwa hawajawahi kufanya muziki. Yaani hamna hata mmoja ambaye aliwahi kuingia studio akarekodi. Hamna, lakini wao haswa imetoka kwao, kwa sababu hata akiimba apite tu hapa anajiimbia zake, unasikia ile feeling, unasikia ile vocal jinsi ambavyo inatoka. Unajua sasa yeye kumbe, ila tu mwenyewe anasema ameimbaga imbaga kasida sana chuoni. Yeye mama, yeye. Kwa hiyo nadhani pia huko pia alipata hiyo nani. Lakini sasa ukizungumzia tu kwenye labda alisoma sana chuo ndo akapata kuimba. Wanaimba wote, hata mama zetu wadogo akipita hapo naimba, unaifeel kabisa huyu mtu anaimba. Sema hawajawahi kuthubutu kuingia studio. Hiyo ndo kwanza sisi tumefanya. Kutokea huko wao madada zao, wadogo zao, watoto ndo sisi tumethubutu kuingia kwenye kufanya. Na wenyewe wanapenda sana wote, hata mama zetu wakubwa, mama zetu wadogo tukifika, wastaa wetu hao.
Okay. Wow.
Kwa wanapenda.
Yeah.
Yeah.
Tupige story nyingi sana Precious, lakini nataka uniambie kuna siku au kuna kitu chochote ambacho labda aliandika afu akwambia wimbo akasema bana hapa mimi siimbi.
Hey, ipo juzi tu hii nyimbo mpya hii.
Okay.
Ulitungwa mstari mmoja huo, kaambia isee huo mniimbishi huu.
Ulikuwaje mstari?
Yani si tuseme una tusi limefungwa, lakini tusi fulani la kiutu uzima mno, si niseme jali ukatari anasema
Kwa hiyo ukabadilisha kabisa.
ukabadilishwa.
Hey.
Ukarahisishwa kidogo.
Thank you so much guys. Tumekuwa pamoja, lakini nataka sasa hivi uambie watazamaji wanapataje ngoma yenu, YouTube, Instagram wanapataje, and tunaanzia huko.
Kwa Instagram jina kama la group ni Chobis Twins.
Chobis afu unaweka ile dash ya chini alafu Twins. Lakini ya mmoja mmoja mimi ni Kailicious Chobis, huyo Precious Chobis. Yeah.
Na YouTube labda unapataje kupata ngoma yenu na vitu kama hivyo?
Ipo kwenye YouTube channel yetu ambayo ni CHOBIS Twins. Yeah, ipo pale hiyo CHOBIS Twins, zipo zile nyimbo zote ambazo mimi nilifanya mwenyewe mpaka ambazo tumefanya wote huko nyuma na mpaka ambayo tumefanya kama kundi ambayo ni Nakuonya. Idea ya Nakuonya ni dada mkubwa pale. Dada mkubwa alikuwa ananionya. Nakuonya ni idea ambayo yeye ananionya mimi kana kwamba yeye ameumizwa kwenye mapenzi. Sasa ananiambia mdogo wangu kwamba mapenzi hayana maana, mimi alishawahi kunitoa kijasho.
Ah, hivi mkubwa ni huyo eh?
Yeye ndo Kulwa.
Yeah.
Kulwa ndo mkubwa, mimi ndo mdogo. Japokuwa wanapenda tu kumuita mdogo wangu, mdogo wangu. Lakini yeye ndo mkubwa. Kwa hiyo alikuwa ananionya kana kwamba mapenzi hayana maana, achana nayo. Lakini mimi nimefall muda huo, namwambia achana na mimi wewe. Yaani huu ndo wakati wangu. Kwa hiyo usinitishe. Kama wewe alikukuta, yalikukuta kwa wakati wako. Basi na mimi akinikuta yatanikuta kwa wakati wangu. Tulipata hiyo idea kutokana na uhalisia wa maisha ulivyo. Unajua watu wengi kwenye maisha yeye amezoea kwamba ikitokea labda amekutwa na jambo fulani, akiona mwingine anathubutu kuingia, anaambia usisubutu kwenda. Si umeelewa vizuri? Unajua ni kitu ambacho hakiwezekani kumshauri mtu usisubutu kwenda sehemu fulani kwa sababu wewe ulienda kikakukuta kitu fulani. Sana sana mpe ushauri kwamba huko huenda ukakutana na hiki na hiki na hiki na hiki, basi jua jinsi ya kupambana nacho hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kuna dadangu mmoja alikuwa anataka kuolewa. Sasa kuna watu, we ndoa, he, unajua masuala ya ndoa we, utaweza, he, utarudi siku mbili. Unazijua zile. Kwa sababu yeye alienda akakutana na baadhi ya changamoto. Kwa hiyo anamwambia mwenzie sasa maneno kwamba usisubutu. Wanaume hawana maana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani bora unamwambia tu mtu kwamba huko huenda ukakutana na 1 2 3, basi fanya kutokana na hivi. Kwa sababu ukisema umwambie mtu asiolewe, asiingie kwenye mapenzi na labda na kuingia kwenye ndoa kwa sababu ina changamoto hizi na hizi. Ukifanya nani zako research zako za huko nyuma, chunguza hata baba yako na mama yako. Hawakuwahi kuwa perfect kwamba siku zote wako hivi. Kuna namna walipishana, zile ups and downs zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ukimwambia mtu asiingie maana yake hataolewa mpaka siku anakufa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu utafanya research utopata hata hiyo ambayo iko perfect. Hautopata. Si baba yangu ni marehemu, lakini nikitolea mfano kidogo, mama yangu alishawahi kususa siku moja. Nakumbuka tulikuwa wadogo, lakini nakumbuka alishawahi kuondoka mbali kutafutwa kweli. Walimtafuta sana. Mama yake mwenyewe alikuwa anakaa hivi. Mwenyewe tuhadisiaga pia hiyo story. Sasa nilitafutwa vibaya mno. Si umeelewa vizuri? Mimi sijui ni nini kilikuwa kimemfanya mama akaenda mbali kidogo, akarudi baadaye. Of course akarudi wakawa sawa, maisha yakaendelea. Mpaka baba yetu anafariki wako wote. Lakini hicho kipindi ina maana walikuwa wamekorofishana. Sasa mimi nikiangalia
Na experience dada. Anaongea ni ana experience kama zote.
sasa nikiangalia ukiangalia kwa vyovyote walipishana. Si umeelewa vizuri? Sasa nikiangalia hata mfano wa baba na mama tu, sasa kasa kuna kipindi na mimi wale nitakuja nisuse na nini. Unaweza usiingie. Kwa hiyo tukitoa tu, ikiwa tu hata kwa jamii nzima, usimshauri mtu asiingie kwenye kitu fulani kwa sababu limekukuta kitu fulani. Kumsaidia unaweza ukampa ile experience kidogo kwamba bwana, huenda ukakutana na 1 2 3. Vumilia, hizo ndo maisha yalivyo. Kwa sababu hata nikisema kwamba nimfuatishe tu ni sababu yeye aliumizwa na mimi nisi enjoy mapenzi yangu, basi tuue mapenzi, tuue mfumo wa mapenzi kwenye maisha. Sababu yeye atamtolea mfano mimi, atawatolea na wengine, hayatokuwepo. So umeelewa vizuri? Kwa hiyo idea iko hapo yani kwamba mimi nabishana naye namwambia this is my time. Ya kwako ilipita, ya kwangu ipo.
Kasema
Sasa acha ni enjoy.
it's my time.
Ikija kwenye kuumia huko ni huko mbele tutakutana nayo.
Kasema hiyo idea ametoa kwenye jamii kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, lakini kwa anavyoelezea ni kama it's a reality, kama kitu kimemtokea hivi, ila fresh. Tuendelee kubaki na hiyo ambayo ametuambia kwamba idea ametoa kwenye jamii. Wewe mwenyewe ndio utajudge ametoa kwenye jamii au amepitia mwenyewe. Anyway, my name is Sheshe Urban and I hope mmeenjoy interview. Of course mmepata kusikia vitu vingi kutoka kwao, lakini jinsi ya kupata mziki wao. And of course you've been with me, lakini it's my time to sign out na kwenda kuandalia interview, exclusive interview nyingine for the next time.
Usisite na usiache kuendelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook and Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, and until next time, I'm signing out. Bye bye.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Wote sema poa. Ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755017073 au 0767478398 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.